Leo ni Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka wa 2022, na nilivyokuambia hapo jana, mwaka umeanza mbio zake. Kama kawaida na kuletea taarifa ya habari, lakini kabla ya habari yenyewe ni muktasari wa habari. Rais Yoweri Museveni atoa mchango wa milioni 150 kusaidia ujenzi Luwero. Mzozo wa kiuchumi kati ya Uganda na mataifa jirani wakaribia kuvunja jamvi lake. Na washikadau katika sekta ya mchele waendelea kuelimisha wakulima. Tulia ustarehe ni kuwafahamishe yale ambayo yametukia katika kona nne za taifa. Msomaji ni Edwin Nyachwara. Mzozo wa kiuchumi kati ya taifa la Uganda na mataifa jirani karibu unakunja jamvi lake baada ya serikali kutia bidii kujenga kiwanda ambacho sasa kitaanza kukausha nafaka. Hii ni baada ya juhudi za serikali kukita mizizi haswa ilipomalizika katika wilaya ya Busia, na sasa wanaendelea kumalizia kiwanda kingine ambacho kitasaidia wakulima kukausha nafaka na kuiongezea thamani. Rais Yoweri Museveni ametoa mchango wa milioni 150 kusaidia katika ujenzi wa afisi za wilaya ya Luwero. Uongozi wa wilaya hiyo na washikadau wanafanya juu chini kukamilisha ujenzi wa ofisi mpya za wilaya hiyo.
Of Luwero District for deciding to continue with our project of district offices. Quite a lot is in the pipeline according to what I've been told. I just want to say that we will give them all the support that is needed. We are also going to share this, what has been done so far, with my boss, with my colleague Minister of Finance, so that this structure is able to be utilized within the shortest time possible. As you all know, Luwero is a very important district in the history of this country and in the history of the NRM.
Waziri Muyingo ambaye aliandamana na maafisa kutoka makao makuu ya wilaya hiyo alikuwa kwenye ziara ya ukaguzi wa hatua zinazochukuliwa kufikia sasa katika ujenzi wa makao makuu ya wilaya ya Luwero. Waziri Muyingo alipongeza uhusiano bora wa kikazi baina ya serikali na uongozi wa wilaya hiyo. Haya yalifanyika wakati wa warsha wa kanisa la Kianglikani lililofanyika kwa siku mbili katika mgahawa wa Luwero Guest House.
To be in school, to be helped to be in school, to be helped to get the best out of his or her time in school. Some people say this is too ambitious, but I feel it is possible with the development of the church. I know it's possible. I've tested it. These days I've been trying to mobilize to send their children to school.
Mratibu wa masuala ya elimu wilayani humo Daktari Kasozi alishiriki kwa warsha huo na kutoa mwelekeo wa mchakato mzima.
Requesting through you, Honorable Minister, to give our recommendations. The call for views and the deadline coming. We have a number of ideas. As you know that the church is you, we can be given opportunity.
UBC Habari.
Samahani basi, utangulizi uliokuwepo haukuambatana na habari hiyo, lakini kwamba ni rais aliyekuwa ametoa mchango wake kusaidia ujenzi wa wilaya ya Luweero au makao makuu ya wilaya hiyo. Tukirejea habari niliyoisoma ya kwanza ni kwamba mzozo wa kiuchumi kati ya Uganda na mataifa jirani sasa umekaribia kufika mwisho baada ya taifa la Uganda kutia bidii katika kumaliza ujenzi wa viwanda ambavyo sasa vinaongeza thamani kwa nafaka. Hivi viwanda hivyo vinatumika kukausha nafaka hiyo ili kusaidia wakulima kupunguza hasara yao.
Mandhari yanayokukaribisha wilayani Soroti ni sakarani ya viwanda inayochangamana na vya zamani na vya kisasa pamoja na vile ambavyo havijakamilika katika mseto wa ajabu. Wahandisi humu nchini pamoja na wale wa kutoka taifa la Denmark wanachemsha mawazo kwa pamoja kujenga kituo cha kiwanda cha kimataifa katika eneo hilo. Kituo hicho kinatazamiwa kuwa cha kwanza Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa jumla.
And I'm happy to be here in Soroti to install the first ToxiScrub in Uganda. And you can see the equipment already here behind us. Here we have the Pella Commodity Processing Factory, and we have added the ToxiScrub tower that will remove mycotoxins like aflatoxins and other toxic mycotoxins in the crops. So this plant is all about making safer grain and making a good commodity for distribution anywhere.
At the moment, we are almost at 80% completion in the installation of this machinery here at Pella Commodities. Yes, so we are almost ready. By the beginning of, actually by the second week of March, we should be fully operational.
Kiwanda hicho cha kukausha nafaka na kuitia thamani kitasaidia wakulima kupunguza hasara kwa mazao yao. Hatua hii itamaliza mizozo ya kibiashara nchini Uganda na mataifa jirani.
So we have brought in this machinery here to address that issue and to make sure that the grain that leaves Soroti is meeting international standards. One of the challenges that the grain sector has been facing is poor standards, and that is what we are actually doing here.
Changamoto mbalimbali za utoaji wa mazao ya kilimo zikitazamia kutupwa katika kaburi la sahau.
So we are doing this in collaboration with the farmers, that we are actually teaching the farmers the best farming practices, and as soon as they harvest, they bring the grain here at Pella. So we have all the drying facilities, we have the sorting facilities, and we have this state-of-the-art aflatoxin machine. So we are going to be able to make sure that the grain that leaves Soroti is the best and can meet any standards across the continents.
Our target so far, for now being a new thing, we target 35,000 farmers. 35,000 farmers is our target for a start. So far we have registered to a number of 2,500, but the registration is still ongoing.
Kiwanda hicho kitasaidia serikali kuongeza nguvu kiwanda cha kwanza cha kukausha nafaka katika wilaya ya Busia.
Karibu tuendelee kufahamisha kama mojawapo ya njia au juhudi za kuongeza uzalishaji wa mchele, serikali imeongeza nguvu na uwekezaji katika sekta hiyo ili kusaidia wakulima wa mchele. Haya yamesemwa au yamebainika zaidi baada ya teknolojia ya uzalishaji wa mchele kuongezewa nguvu na kukumbusha kwamba yataongeza uzalishaji na kuinua viwango vya mapato ya wakulima wa mchele.
Kama mojawapo ya njia za kukuza uzalishaji wa mchele, washikadau katika sekta hiyo wanaendelea kuelimisha wakulima kudumisha mbinu mpya za ukulima zenye teknolojia ya kuhifadhi mazingira.
Ni kweli kweli kabisa vinamazi vinaendelea kupungua, na sio hapa Uganda peke yake but ila dunia nzima. Kwa hivyo Kwenye ukulima wa mchele tumepanga kwamba wakulima waweze kuzingatia kilimo ambacho tunaita sustainable rice production practices, ambapo unaweza kufanya kilimo bila kudhuru mazingira, na pia vile vile while at it unaongeza mazao yako bila kudhuru mazingira. Kwa mfano, unaweza kuta mkulima badala ya atumie fertilizer ama pembejeo kama za kwa mfano mbolea kutoka kwa factory, anaweza kuamua yeye mwenyewe atapanda, akitoa mpunga ama akitoa mchele kwa shamba, anapanda maharage ama anapanda soybeans ama anapanda ndengu.
This program specifically, we are working with farmers and we are supporting them to understand climate smart agricultural practices, using rice integration with leguminous crops so that we improve soil health, but also we are using the waste in many ways as a source of fertilizer.
Wataalamu wanapendekeza kwamba wakulima katika sekta hiyo wanapaswa kutumia mbinu tatu mpya za ukulima ambazo ni mbinu ya kupunguza, mbinu ya kutumia tena na mbinu ya kuchakata tena kwa lengo la kupunguza matumizi mabaya ya ardhi na mazingira.
Tunashughulikia sana sana upanzi wa mpunga, na kwa upanzi wa mpunga tunaangalia madili kabisa ya zile vitu zinazotokana na mpunga after processing. So yale nyasi yanayobaki pale shambani yanatumika kwa njia gani kuendeleza maendelezo ya kilimo, na yale mabaki yanayopatikana pale kwa factory yanatumika aje kuendeleza mambo ya production. So ya kwanza tumepata kuwa yale nyasi yanayobaki pale kwa shambani yanaweza ongezewa kemikali fulani ili yatengeneze what we call the BM, na hiyo BM ikinyunyiziwa kwa ile nyasi inaweza tengeneza mbolea.
Kulingana na utafiti, maganda haya ya mpunga husababisha asilimia 2 kwa 3 hivi katika ubadilishaji wa hali ya hewa. Lakini wakulima katika maeneo haya wamechukua fursa hii na kwa sasa wanatumia maganda haya kwa ajili ya kutengeneza mbolea na kuongeza rutuba katika ardhi zao.
Yanabaki kwenye shamba yakiachwa kuoza kwa njia ya kawaida inakaa muda mrefu na inatoa tunaweza sema gas, tunaweza sema ni gas ambayo iko na mchango mkubwa katika kuleta joto katika anga, na hii inachangia kwa mambo mengine tofauti ambayo tunasema climate change. Sasa tunasaidia wakulima kupunguza hiyo mbinu ya tunasema mabaki ya mchele ama nyasi inayobaki baada ya mchele kuvunwa, ili iweze kuoza haraka kwa mbinu ya kitaalamu ambayo haitaachilia hiyo hali ya hewa ambayo inaweza changia kwa greenhouse gases zile zinaleta climate change. Yeah.
Shambani hatuwezi kuendelea na mpangilio moja ya kupanda mpunga mwezi nenda miezi rudi. So kuna wakati yenye mpunga ikitolewa shambani tunaweza ongeza what we call leguminous crops. Leguminous crop in this case tunaongea juu ya soybeans na green grams. So in this case tumefunza wakulima kuwa baada ya kupanda mpunga na kuivuna, kuna mpangilio ya pili inaweza kuja kwa hiyo msimu unaofuata. Pale penye sasa tunaweka soybean ama green grams, ili ya kwanza rotuba pale kwa shambani ipatikane kwenda juu, na pili familia wanaokula haya green grams na soybean pia wanapata nutrition kwa household.
Hata hivyo, idadi kubwa ya wakulima bado haijadumisha mapendekezo ya mbinu hizo mpya kama vile matumizi ya mbolea ya kikaboni pamoja na mseto wa ukulima wa kunde, mbinu inayosaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo na kuhifadhi rutuba za udongo.
Kuna mambo mengi sana ambayo bado hayajajulikana ama hayakuwa yakitekelezwa hapa East Africa ama Uganda kuhusiana na mambo ya SRPs. Kwa hivyo saa hizi ni kuweza sasa kupata mbinu ya kuweza kuongea na hawa wakulima. Kitu cha pili, ama hawa stakeholders kuweza kuadopt hizo. Kitu cha pili ni mambo ya extension.
Kuweza kufikia wakulima. Sasa tumeamua sasa kuja na teknolojia ambayo unaweza kufikia mkulima na message ya extension bila kuenda kwa mkulima moja kwa moja. Unaweza kumtumia hizo ma audio skits ama extension messages in the form of audio, video ama hata text kutokupitia kwa simu zao.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Uganda Food Alliance Agnes Kirabo anasema kwamba serikali inapaswa kutoa mbinu mbadala bila kupiga marufuku ukulima wa mchele na kwa mazingira bora hususan maeneo oevu.
I think we need to work creatively. We need to see how such innovations of reuse, regenerative, the reduction of destruction, such models like the models that we've shared here, they need to be adopted very fast, and then they become government policy. And I believe even the technocrats here know. So we only need to go and organize the rice farmers such that the rice production can coexist with the environment. And actually, it should grow the environment and not destroying the environment.
Sada Mubale, UBC Habari, Kampala.
Asante Sadamu kwa taarifa hiyo. Na sasa tukiendelea na taarifa zingine, viongozi wa kidini wametoa mapendekezo kwa wanaumini kwamba waongeze juhudi zao katika maombi, kwani hizi ni siku za mwisho, na wanasema kwamba ni kutokana na maombi tu ndipo wanaweza kumshinda Ibilisi. Viongozi hao wameongeza kwamba hizi ni siku ambazo Ibilisi ameshindwa na kazi yake na sasa amelemewa, na njia ya kummaliza kabisa ni kupitia kwa maombi. Wamewarai waumini mbalimbali kujitia kwenye makundi mbalimbali ya maombi na kuombeana na kutakiana mema ili waweze kushinda.
Omwezi guno gubadde gwa kusabira maka ate n'okusabira eggwanga. Tugende mu maaso okusabira famire zaffe, tugende mu maaso okusabira eggwanga lyaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ly'essanyu lyange nti abaana baffe bajja kusanyukira mu ggwanga lino. Si ekyo kyokka, abaana baffe bajja kutuukiriza ebyo Katonda yagala bituukirize, naye buvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde okubateekateeka era okubaplantinga mu Katonda, okubabuulira ekigambo kya Katonda.
Nga bwe motto yaffe egamba, "For God and my country." Nsaba, mbasabira nti Katonda akomewo mu ntebe ye. Tukomewo, tuveeyo mu bwenzi, tuveeyo eri mu kusamira, tuveeyo eri mu kusaddaaka obwana obuto, tuveeyo eri mu bisiyaga, tuveeyo eri mu kutiŋŋana okuta omusaayi ogutalina musango.
Njagala kukubiriza abantu bonna abalina omubiri n'omusaayi oba abantu bonna Abannayuganda ntwetanire okugemebwa akawuka kano aka COVID-19. Mwende mugende babageme wonna we muli. Okugema kuno kwa bwereere, si kwa kusasulira. Noki mukwano gwange, genda weegeme obeere mulamu. Nange nga nze omubulizi w'enjiri, njagala kubulira enjiri ng'oli mulamu mu linnya lya Mukama.
Sisi tunasema amina, wakisema mulinyali ya Mukama tunajibu tunasema amina, ambayo inamaanisha kwamba iwe hivyo. Sasa unaendelea kutupokea kutoka UBC kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili, mtazamaji, na kuletea nafasi hiyo ya kujifundisha lugha hiyo kupitia kwa habari zetu. Na meza mate, nikirudi nitakupea habari zaidi.
Your MBs are now bigger MBs only on MTN. When you load a daily bundle of 250 shillings, you no longer get 15 MBs, you get 25 MBs. For 500 shillings, you no longer get 40 MBs, you get 65 MBs. For 1,000 shillings, it's no longer 100 MBs, it's 165 MBs. Dial *150*10# or use the My MTN app to load bigger daily bundles. Only on
MTN. Raising Voices.
I feel happy when my mother spends time with me. I hope all mothers will like my mother. I want my mother to reach out to all mothers. She knows how important it is to be a good mother. I promise to help my mother inspire other mothers to change.
In this time of COVID, what is your promise to the children of Uganda?
Because a violence-free childhood is everyone's right. Raising Voices.
It's time to learn. Schools are open. As a student, school life is going to be different. You must follow the COVID-19 prevention measures, which include always maintaining a 2-meter distance from others in class, dormitories, entertainment halls, school vans and playgrounds, regularly washing your hands with soap and water, wearing a washed and clean mask that covers your mouth and nose every day, and encouraging your classmates to do the same. Your teachers will also guide you on how to follow SOPs. Don't engage in violence with other students. Report any cases of abuse by teachers or other children to a senior teacher. Those who don't follow the rules should be immediately reported to a class teacher for correction and further guidance. If you experience flu-like symptoms such as a sore throat, fever, dry cough, or body weakness, immediately seek medical attention from the school nurse and inform your class teacher. Whenever you sneeze or cough, please remember to cover your nose and mouth with a bent elbow, tissue, or handkerchief. Let's share knowledge, not COVID-19. This message is supported by the Ministry of Health, Ministry of Education and Sports, and UNICEF. Stay safe.
Hili ni shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Na sasa tukisalia kwenye dini, viongozi wa dini ya Kiislamu katika eneo la Kawempe hapa mjini Kampala wametoa wito kukutana na Rais Yoweri Museveni ili kumwelezea masaibu wanayoyapitia katika dini lao. Wanasema kwamba viongozi ambao wamekuwa wakikutana na rais hawatoi matatizo yao kwa kikamilifu, bali wamekuwa na ubinafsi, na sasa wanaomba wamkute Rais Museveni moja kwa moja.
Era tugambe nze njagala mu mmanja bubanja projects tugenda kukola ng'abasiraamu nga si za mpewo. Gundi yayogedde ku muzikiti gwa William Street, muga nti abasirikale bakuumawo, abasirikale bakuumawo okukuuma ddembe, naye ekyapa baakikwata naliwo ne bakitukwasa. Bwe twali tugenda wano mu kalulu, waliwo abasiraamu be natwala ewa pulezidenti, sigenda kuboogera, ne bagamba pulezidenti twagala kyapa kyaffe ekya William Street bakikole ki? Baali basalafu nga mmwe abasiraamu. Bwe tutuuka ne tugamba nti mukulu n'akubirwa munne n'amugamba nti ekyapa kiri ludda wa kibawe. Ebyaddirira sisobola bibagamba kuba saagala kuba mutabuzi, era ekyapa kyasigala kikyali waabwe kikola ki? Kati awo ng'era nnoonya pulezidenti wange nti ekyapa lwaki situkirina ffe ng'abasiraamu? Ogwo omuzikiti twagugenda mpozi mbadde nga ntambula mizikiti okugema okusomesa hijja na biki. Kati omuzikiti ogwo gwalagawa era lwaki guli awo nga guli bwe gutyo naye ng'ate gulimu ffe abasiraamu? Njagala nange ng'oli bw'agenda nti Peter agulimu, tugende tumusitulewo tumuggyewo. Lwaki tukyeyawudde nti ono ze sijja kusaalira wano, oyo tajja kulembera mu maaso, ate nga ffenna tuli mu kibula wali ku Kaaba mulaba. Bwe tutuuka ku Kaaba buli omu atunulira munne. Kati ennaku gye bageza bikyusa, naye twali tusaala kumpi n'abakyala n'abasajja nga tusaalira wamu e Makka. Naye kati bigenze bikyuka, naye no COVID yali okuba nze nabaddeyo mwansabidde gye nva nagenze okwebaza ku Mungu.
Gwe tulina omunene ne poliisi n'ebitongole byonna ebikuumaddembe kwe kubategeeza nti waliwo enjawulo y'owa ADF ku mutabuliiki w'e Nakasero owakati. Olw'olugendo si lutono nnyo, kubanga bw'abanga ono Faruku ye asobola okukitegeera, naye waliyo Peter yakuba ekifaananyi kye ng'agamba nti omusiraamu buli ayina ekirevu wa ADF. Era omusiraamu omwazza omusango ku gavumenti ne bakwata abasiraamu makumi ameka? 30, kubanga mwenna mukola ki? Mufaanagana. Wa ADF asaala, akuza ekirevu, atema empale. Kaakati saasira Peter agenda kubaawula ati.
Oluusi abasiraamu tubeera, abamu babeera ba victims, abamu babeera ddala nga baparticipatinze, abalala nga ba victims. Ekyokulabirako, oli ajja n'akwata abaana abatali basiraamu n'abafuula basiraamu, n'abakozesa ebikolwa ebimenya amateeka. Naye ddala okumenya amateeka olina kusooka kufuuka musiraamu?
Kaakati oyo akola ekyo ye ky'aba ayagadde okukola, gwe kye weebuuza gw'oteekeddwa kukola ki? What are you supposed to do? Gwe oli ye kyayagadde, ye mission ye, ye plan ye, gw'oteekeddwa kukola ki ng'omusiraamu? Kye kibuuzo ekirina okweddibwamu buli lunaku.
Rafiki yangu Hope Sanyu huwa ananiambia kwamba akunyimaye neno hakunyimi tonge, au akunyimaye tonge hakunyimi neno. Basi neno ni habari ambayo tumekupa, lakini kabla nikuje jamvi langu na kuletea tena muktasari. Rais Yoweri Museveni atoa mchango wa milioni 150 kusaidia ujenzi wilayani Luwero. Mzozo wa kiuchumi kati ya Uganda na mataifa jirani sasa wakunja jamvi lake. Na washikadau katika sekta ya mchele waendelea kuelimisha wakulima. Ni hayo tu kutoka hapa studioni na kuhimiza endelea kutegea vipindi na matangazo kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili na kukupa nafasi wewe kujifundisha lugha hiyo. Naitwa Edwin Nyachwara, uwe na wiki njema.